Waziri Mkuu umekamilika. Tunakushukuru sana, asante sana. Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuwepo na kwa kweli kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge kwa ufasaha mkubwa. Tunakushukuru sana. Sasa kabla hatujaendelea, nitoe tu ushauri kwa waheshimiwa mawaziri. Bunge linapokuwa kwenye session, hatutarajii waziri yoyote kutoa jambo kubwa tunapokuwepo kwenye kipindi hiki, kama mfano hiki cha wiki mbili, kutoa jambo hilo kwa kuita waandishi mtaani huko huko, halafu hata wabunge nao wakaangalia kwenye taarifa ya habari, waziri unaongea jambo ambalo linahusu taifa na kadhalika. Statement zote za maana kubwa zinatolewa hapa ndani ya bunge. Vinginevyo mtakuwa mnakosa support ya wabunge. Hao, yani nchi ndo hii hapa. Huko unakuita waandishi wa habari huko sio nchi, huko mnajua wenyewe, lakini hapa ndo wawakilishi wa Watanzania wote wako hapa. Na ukilisema jambo bungeni lina uzito tofauti kabisa na ukiwaita watu kwenye ukumbi wa wizara au mahali fulani ni tofauti kabisa, ni viwanja viwili tofauti. Lakini pia unapata support ya wabunge. Lakini pia ukishatoa hizo statement huko, basi hakikisha kila mbunge hapa ana nakala ya jambo lako, vinginevyo itakuwa tunakwenda kidogo sio sawa. Ndio kwa sababu bunge letu tunakutana kwa muda mfupi tunaondoka, lakini huko duniani mabunge ni mwaka mzima. Ndio maana ni lazima statement zote muhimu zinatolewa ndani ya bunge. Kipindi ambacho hatupo it's not an issue. Lakini kipindi ambacho tuko hapa Dodoma na mbunge unatolea statement Dodoma, lakini kipindi cha haupo hapa, sisi tunakutana kama hivi, mwenzetu huko una waandishi wa habari unatoa statement, jambo hilo haliswihi. Ni kumwambia tu speaker hapa tunatenga muda, waheshimiwa mnapata, yani serikali inapata nafasi ya kuzungumza kitu, na niwahakikishie wananchi wakisikia umeongea bungeni wanasikiliza zaidi kuliko wakikuona unaongea na waandishi wa habari na kadhalika. Hili ni kwa wote, ni ushauri wa jumla.
Nyingine inayoendelea ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza ifanyike haraka, ambayo yenyewe inaangukia upande wa teknolojia. Mtakubaliana na mimi kwamba teknolojia nayo huwa inapunguza gharama katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kuna kazi inaendelea ambayo yenyewe ni upande wa kutumia teknolojia ambayo itapunguza hizo gharama katika sekta hii hii. Kwa hiyo na lenyewe litakapokamilika tutakuja tuwaarifu, na naamini lina namna ambavyo litachangia katika kuendelea kupunguza mzigo katika eneo hili. Kwa hiyo katika jambo hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, ameguswa kwa kiwango kikubwa kwenye jambo hili ambalo linahusu shughuli za Watanzania, tena Watanzania mchanganyiko, na akaelekeza tuchukue hatua ambayo ya kwanza ndio hii tumeshaichukua, na ya pili kama nilivyowaambia ametuelekeza tuendelee kuiharakisha. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kuifanyia kazi ambayo yenyewe inahusu kutekeleza teknolojia ambayo itaenda kurahisisha itaenda kupunguza sehemu ya gharama katika sekta hii hii baada ya huo mfumo kuwa umekamilika wa TIPS ambao Benki Kuu ndo kinara anayesimamia jambo hilo. Lakini si hiyo tu. Mheshimiwa Rais alielekeza pia tuangalie utaratibu wa usimamizi wa fedha hizi. Kama ambavyo mtakumbuka, tangia tumekuwa tukikutana kwenye jambo hili tunawaambia maendeleo, lakini pia tunawaambia na fedha zilikokwenda. Hazichanganywi na fedha zingine wala hazichanganywi ziende kwenye matumizi mengine. Hili ni jambo lingine kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa waelewe nia ya Mheshimiwa Rais kwamba tumeona tukusanyane, lakini tutatue matatizo ambayo yako mbele yetu, hasa hasa kwenye huduma za jamii, hasa hasa kwenye huduma za jamii, hasa hasa kwenye huduma za jamii. Tuliwaambia siku zile kwamba katika eneo moja tu, mara nyingi mimi nimeshajifunza sana Tatizo likiwa bado halijaja, watu huwa hatuone ukubwa wa tatizo. Tunakujaga kuona siku tatizo likishatokea. Nimejifunza kwenye maeneo mengi sana, ndio tunavyochukuliaga. Tatizo likiwa halijaja, mara nyingi nchi nyingi za Kiafrika huwa hatuoni kwamba hili ni tatizo mpaka siku tuone limeshakuwa. Sasa jambo moja ambalo ukiangalia mawasiliano maelekezo anayotoa Mheshimiwa Rais kwa Wizara ya Fedha na kwa Wizara ya TAMISEMI na kwa Wizara ya Elimu na kwa Wizara ya Afya, ungeweza kuona yeye kwenye feeling yake, kwenye mtazamo wake na kwenye uzito alioweka anayachukuliaje haya. Kila wakati anasema tuna miezi mitatu tu mbele tuanze kupokea form 1. Na form 1 hao tunaoenda kupokea mwaka wa taaluma unaoanza kwa sekondari mwaka kesho, wanaenda kuongezeka mara mbili ya hawa waliokuwepo, na watakuwa mara mbili ya hawa form 4 waliotoka. Sasa kila moja tu, hata sisi tulioko hapa tuangalie kule tunakotoka, kila mwananchi aliyeko pale azungukie ile shule iliyoko pale, aangalie darasa la form 1 lililopo, halafu apigie hii hesabu kwamba watakuja mara mbili ya wale waliopo, kwamba tulikuwa nao 400,000 na sehemu wanaenda kuandikishwa 950,000. Na si kwamba wataishia mwaka kesho huo huo. Yaani hiyo ndo imeanza sasa kuwa hivyo. Unaofuatia huenda ikawa milioni 1, kwa sababu hamasa ya elimu bila malipo iliongezeka zaidi. Unaofuatia huenda wakawa milioni 1 na hivyo ndivyo ilivyo, na tuna miezi mitatu mbele. Sasa Mheshimiwa Rais anasema twendeni tukimbizane na hili kabla hatujawaleta wale watoto. Sasa mimi ndo narudigi sasa kuuliza, je, hivi kweli turudi tena, ninyi warika langu wote mnakumbuka, hivi kweli ndugu zangu turudi tena kweli kwenye ile iliyokuwa kauli kwamba wamefaulu 50 ila amechaguliwa moja? Hivi kweli turudi tena kule? Hivi tumewahi kufanya tathmini kweli tulipotezaga nguvu kazi ya kiwango gani kwa ajili ya ile kwamba kachaguliwa moja kati ya waliofaulu 100? Hivi tuliwahi kufanya kweli hiyo tathmini? Na hata tu kwenye si tathmini tu ya kipato, hata kwenye tathmini tu ya jamii iliyoelimika, hivi tumewahi kufanya tathmini tumepotezaga kiwango gani cha watu ambao walipotea kwenye mfumo wa kielimu kwa sababu tu hakukuwepo na shule gani waende? Kwa hiyo wanachukuliwa moja kati ya